Amesema mwana wa chuoni Al-Hasan, dhulma zipo katika mafungu makuu matatu. Sikiliza vizuri. Baada ya kuzungumzia aina za dhulma, sasa tunazungumzia vigawanyiko vikuu vitatu vya dhulma. Al-Hasan al-Basri anasema dhulmun yaghfiruhu Allah. Kigawanyiko cha kwanza ni dhulma ambayo Allah yuko tayari kuisamehe. Dhulma gani hiyo? Ni dhulma baina ya mja na Mola wake. Pindi mja anapomkosea Mola wake kwa kuacha kuswali, kwa kunywa pombe, kwa kuzini, kwa kufanya maovu mbalimbali, aina hii ya dhulma, mja kama ataamua kurudi kwa Mola wake na akatubia, Mola yuko tayari kuisamehe aina hii ya dhulma. Kigawanyiko cha pili, wa dhulmun la yaghfiruhu Allahu, ni dhulma ambayo Allah hayuko tayari kuisamehe. Subhanallah, dhulma gani ambayo Allah haiko tayari kuisamehe? Na hili kalisema katika Suratu Nisa mara mbili mfululizo, dhulma ya shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hayuko tayari kusamehe dhambi ya shirki. Muda wa kuwa mtu amekufa na dhambi ya shirki duniani hakuweza kuiacha wala kutubia kwa Mola wake wala kurejea kwa Mola wake. Tahamaki, mtu amekufa na shirki, Allah hayuko tayari kuisamehe dhulma hii ya shirki muda wa kuwa mtu amekufa na shirki. Lakini fanya ufanyavyo shirki mpaka uchupe mipaka, siku ukiamua kurudi kwa Allah na ukaleta taubatan nasuha, tauba ya dhati, tauba ya haki, tauba ya kweli, Allah atakusamehe. Aina ya tatu au kigawanyiko cha tatu, wa dhulmun la yatrukuhu Allahu. Subhanallah, dhulma ya tatu, kigawanyiko cha tatu cha dhulma ni dhulma ambayo Allah hayuko tayari kuiacha ipite hivi hivi bure bure. Ameapa mwenyewe kula sahani moja na dhulma ile. Ameapa yeye mwenyewe atamulika tochi yake aina ya dhulma ile. Dhulma gani sasa hiyo ambayo Allah haiko tayari kuiacha? Wanawachuoni wakasema dhulmul insani lighairihi, dhulma ya mtu kumdhulumu mwenzake. Yani aina ya kwanza ya dhulmu ya kujidhulumu mwenyewe kwa kufanya maovu machafu mpaka uvundo mpaka unanuka, ukirudi kwa Allah ukajutia ukalia machozi ya damu kabisa, yuko tayari kukusamehe. Aina ya pili ya dhulma haiko tayari kuisamehe ni dhulma ya shirki. Aina ya tatu ya dhulma, dhulma ambayo haiko tayari kuiacha na anaisimamia mwenyewe, ni dhulma ya mtu kumdhulumu mtu.
Africa TV. Muongozo wa maisha.